Tumbo, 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 tumbo. Kichoo jamani.
Wewe Gangara, jitahidi uje uchukue hii ndoo ulete maji.
Yaani wewe kila kitu tu ukikuta huko kitu chochote eti ni mimi.
Hivi huyo Mewali ana mke gani ili chamani? Arabu Otaigho namsemesha huyo mke wako ujibu lolote.
Kwani yeye ndo ana mdomo wangu?
Wewe umemeza sote, umemaliza, tunazungumza unazungumza chako.
Mdomo si ni wangu, najibu mwenyewe.
Halisikii kitu chochote tunachozungumza hapa nyumba. Sasa juzi tu umemeza mboga yote umemaliza. Vinyango zilikuwa ni hesabu tisa.
Sasa haya nao ni machakula ya kupigana kelele.
Acha hiyo chai ucho usafishe ucho.
Shida mnapenda kunyanyasa watoto wa watu. Na mtu akienda kufanya mambo yake chooni, si ningemaliza kula ningekuja kusafisha.
Hivi huyo Mewali ana mke gani ili chamani? Kumbe usiku mzima ndo nakula hapa tunanunua tebe na malisa siku 2 tumemaliza. Huu mzigo wote uliobunikadire choo tundu alionekani baada hata kumwaga maji. Halafu eti nikizungumza na wewe unazungumza. Unazungumza mbele ya mama mkwe wako Ganga.
Si bora angenirudisha tu kule kwetu kijijini huko Gamboshi. Gamboshi kuna jiji na mji kuliko hata uwe. Au kwa vile mlikuja mkaona ni nyumba za nyasi. Sifanyi na sitaki.
Hivi huyo Mewali ana mke gani ili chamani?
Sio unanisumbua mimi.
Malisa kunywa hiyo chai uje ufanye huku usafi.
Kama kusumbua msumbue mtoto wako.
Nimesha kueleza. Na wewe inabidi umfundishe tabia huyu mke wako.
Mimi sitaki bana. Kwanza hiyo ni mbolea mngechukua mkapeleke shambani.